Lakini tuliamua kuahirisha mkutano wa leo kwa sababu mwenye chama wetu moja, mwenye jumuiya yetu moja Burundi, alikuwa hakuja. Tukaahirisha mkutano mpaka tarehe 27 mwezi wa Desemba kusudi sisi wote tuwepo, kwa sababu mkataba wa Afrika Mashariki unasema mambo mawili. Jambo la kwanza, lazima tuwe na mkutano mmoja wa kawaida kila mwaka, na huu ndio ulikuwa mkutano wa leo. Lakini vile vile uamuzi wote lazima wote wakubali. Kwa hiyo kama mmoja Wawe hapo, lakini kwa hiyo kama mmoja hayupo, sio vizuri kuendelea, inakuwa inakwenda kinyume cha katiba cha mkataba wa East Africa.
Wawe hapo.
Thank you so much.
Haya mheshimiwa, asante sana.
Asante sana.
Safiri vyema mzee.
Asante.
Kenyatta yuko hapa. Ninyi mjipange wenyewe. Kenyatta.
Asante sana. Sema.
Wale mimi na Ah, huku kote.
Eh. Oh, tunaenda pamoja.
Eh. Kenyatta.
Eh.
Karibu bana.
Asante.
Karibuni sana. Mwenyekiti wetu.
Asante sana.
Na bahati nzuri ni miongoni mwa waanzilishi. Kwa hiyo hakuna tatizo.
Asante sana.
Sisi tuko well guarded na
Asante sana.
Kabisa kabisa.
Mheshimiwa Kenyatta.
Thank you so much.
Haya mheshimiwa, asante sana.
Asante sana.
Safiri vyema mzee.
Asante.
Basi tutaonana kesho bana.
Kesho Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Tutaongea.
Good stay.
Thank you. Thank you.
Haya, asante sana.
Jukumu letu kama viongozi ni kuhakikisha ya kwamba tumewezesha wananchi wetu wafanye biashara zao bila kupingwa na waweze kuimarisha biashara kati ya nchi zetu mbili. Wakati tulikuwa tunakuja, tulikuwa tunaongea kwa gari na tukasema sana sana biashara kati ya nchi inaharibiwa na wale ambao wamepatiwa kazi ya kusimamia mipaka yetu. Mtu anapatiwa kazi, badala iwe jukumu lake ni kumsaidia mwananchi, kazi yake ni kuitisha hongo, kazi yake ni kumzuia ndio upate pesa, kumchelewesha. Na tukasema mambo haya katika Afrika Mashariki ile ambayo tunaelekea lazima yakome. Tukijenga one stop border post ni ya kuhakikisha ya kwamba wafanyibiashara wetu warahisishiwa their ability to do business. We must make it easy for them to do business.
Moja ya mambo yenye kukwamisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi za Afrika ni changamoto zilizopo kwenye taratibu za kibiashara, yani trade facilitations.
ambao huwa unaendana na urasimu, ucheleweshaji bandarini, ucheleweshaji barabarani, ucheleweshaji katika mipaka, kuwepo na vituo vingi vya ukaguzi njiani na barabarani ambavyo vingine ni rasmi, vingine visivyo rasmi na kadhalika. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanachelewesha maendeleo katika Afrika. Kwa mujibu wa utafiti uliowahi kufanywa na Benki ya Dunia, changamoto hizo za taratibu za biashara zinazochangia kuongezeka gharama za biashara katika Afrika kwa asilimia 75. Hizi changamoto ambazo nimezitaja na zingine zinachangia gharama za biashara kwa asilimia 75 katika Afrika. Hii ndiyo inafanya gharama za biashara kwenye bara letu la Afrika kuwa juu ukilinganisha na mabara mengine. Kwa mfano, huwa ni mara tatu zaidi ya bara la Marekani ya Kusini na ni mara tano zaidi ya Asia. Na pia hii ndiyo yenye kufanya biashara kati ya Afrika, ndani ya Afrika na nchi za Afrika kuwa ndogo ukilinganisha na mabara mengine. Na hali kadhalika bara letu kushika mkia kwa uwekezaji duniani. Ni kwa sababu ya mikwamo ya kibiashara ambayo inatengenezwa na sisi wenyewe wa Afrika. Bila shaka ni kwa kutambua hilo, nchi zetu za Afrika Mashariki zililazimika kubuni mkakati wa kuanzisha vituo vya huduma za pamoja mpakani, yani One Stop Border Post OSBP, kwa lengo la kurahisisha na kuboresha mazingira ya biashara. Kwa kuanzia maeneo ya mipaka 15 yalianzishwa ili kujenga vituo vya huduma ya mpakani. Ndugu zangu wa Tanzania na wa Kenya, tuimarishe umoja wetu. Biashara ni kati ya wananchi na wananchi. Sisi serikali huku tuna facilitate hayo mahusiano. Niwaombe katika kituo hiki cha Namanga wote Kenya na Tanzania, msimamie sheria zinazojenga umoja wa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, ndugu zangu, tudumishe umoja huu wetu. Umoja wa Afrika Mashariki ni lazima sasa uende kwa wananchi mmoja mmoja. Ni lazima ujenge utajiri na maisha bora kwa Wakenya na Watanzania. Mkuu wa mkoa wa pande ile ameeleza kuhusu umuhimu wa kuwajali wafanyabiashara wadogo wadogo. Na mimi napenda kuwasisitiza viongozi wote wa Tanzania na Kenya, ni lazima tuangalie wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya katika mipaka hii. Tusiwe chanzo wa kukwamisha mahusiano na biashara zao. Viongozi wote wa wilaya na wa maeneo mbalimbali tujitahidi hilo kulisimamia ili kuhakikisha kwamba biashara zetu zinawanufaisha wananchi wa chini na zinawanufaisha taifa lote kwa ujumla.
Tetea na kudumisha muungano, umoja na mshikamano wa kitaifa. Kulinda, kutetea na kudumisha muungano, umoja na mshikamano wa kitaifa.